Ikikua na thamani ya mkataba nao inafanya nini? Inakuwa. Wewe unaingia mkataba wa miaka 5 na brand ikikua.
Na brand ikishuka. Na brand ikishuka.
Sasa wewe unataka kushuka, brand ya Simba na Yanga zinashuka. Simba na Yanga kila kuna kukicha brand zinafanya nini?
Si nyinyi hapo mmeshashuka.
Zinakuwa. Nani kashuka? Sisi tumeshuka.
Sikia siku mnagombana.
Nani tunagombana nini?
Si umesema hapo kupata alama tatu tu ndoto. Sasa uone brand inashuka.
Sasa hiyo kushuka.
Mnasajiliwa kina Jobe
Sisi kushuka, ngoja kwanza lenki za kafu unajua zinapangwa zinachukuliwa wapi?
kwenye vilabu
Wapi kwenye mashindano gani?
ya klabu bingwa
Ya klabu bingwa tumeshia hatua gani? Tumeshuka kule.
robo finali.
Tumeshuka.
Lakini
Sema sisi tumekaa, nisikilize, tumekaa kwenye level yetu ile ile, line yetu ile ile. Robo finali tuko pale pale robo finali. Hatujashuka, hatujapanda, tuko constant.
Lakini mmefungwa kwa kudhalilishwa msimu huu.
Na nani?
Si mmefungwa nje ndani.
Tunachoangalia ni hatua. Ukiingia robo finali unapoa nini? Sio kwamba ukifungula national nje ndani ndio pointi zitapungua. Pointi 15 ziko pale pale. Kwa hiyo tuko pale pale. Klabu bingwa hatujashuka. Tunachoaso ni kutoka hapa robo kwenda nusu. Kwa hiyo sisi hatujashuka, tuko pale, brand yetu iko pale pale kimataifa.
Kwa msipobadilisha uongozi wenu huenda Yanga akachukua back to back hata mara 20 10.
Na hiyo atajua wao sasa, na ndio maana hawakai wale. Umeelewa? Wale pale hawakai. Yaani msimu huu Yanga ndio wa mwisho. Pale viongozi wakifanya masiala pale hawakai. Yaani tunachotaka wajitathmini, msimu unaofuata tunahitaji tena makombe yetu. Lakini swala la wale kukaa pale, hicho kitu hakipo. Umeelewa? Na ndio maana wanawatumia hawa watoto hawa, mara wamewasafirisha huko, wamewapeleka huko, wamewapeleka huko. Simba ni timu kubwa ujue. Kuna rana watakuja kuumia mabarabarani huko. Yaani tunawaambia kabisa.
Mbona ulikuwa unaitwa mbona ulikuwa unaenda Serena pale?
Umeelewa? Na wewe ushakunona mimi nasafiri.
Ah, kwenda Serena.
Nakuuliza ushakunona nasafiri?
Ah, Serena kesi unaenda.
Serena sinaenda kwenye vikao vya Simba.
Shabiki mwenye mvuto nini unaenda?
Umeelewa? Ndio nakwambia nakwenda kwenye vikao vya Simba.
Pale amuokote.
Mimi siendi pa, yani mimi atolete msaafu hapo.
Amuokote pale.
Wala nakwambia hakuna.
Je, kuokota wewe.
Yaani mimi hapa uwezo ukanipa kitu nije nihujumu Simba au niseme mazuri Simba wakati nafanya vibaya, hicho kitu hakipo. Na hizo hela mimi ningezitaka ningekula hela za Yanga kwanza.
Ah, kumbe Yanga ameshakuja.
Umeelewa? Sitaki kuleta umbea hapa. Yaani mimi ningetaka hizo hela ningekula hela za watu chungu mzima. Ningezila hela za Yanga, zao watu wa Simba.
Yanga anakupenda na kuletea simu.
Simu kaniletea nani? Simu mimi nimechangiwa na wadau.
Si ndio Yanga?
Kaniletea Simba na simu nani?
Yanga amekuletea simu mpya.
Nani?
Wadau wa Yanga.
Nimeletewa simu na Yanga. Umeona ile simu ina logo ya Yanga?
Wadau wa Yanga wamekuja kukutoa.
Umeiona ina logo ya Yanga?
Si Yanga wanakopeshwa simu kuona wamekopa kule wamekuletea.
Nani wakopa wapi? Kuna simu ya kukopesha. Mimi naweza nikatumia simu ya mkopo.
Wamekuja kutolea zamana wana Yanga.
Nani kanitolea zamani?
Yanga wanakupenda.
Mimi sijatoa zamana, mimi nimehifadhiwa, mechi ipite, imepita mechi nimetolewa zamana ya nani?
Sasa mashabiki wa Yanga wamekuja kukupokea pale
Nani aje kunipokea? Mshabiki wa Yanga, lete clip mshabiki wa Yanga kanipokea.
Si ulimwona mwalimu yuko pale?
Mwalimu mimi mdogo wangu.
Si ndio?
Tumemfundisha kudiscuss mpira pale tangu yuko shule, anatoka pale anakuja msikichini, anakuja kusoma pale. Anakuja kwa sababu ya Yanga. Ungewaona wote pale vimbea mbea kina Godi Yanga nani, ungewaona pale. Na hiyo kwanza, yani Yanga wangeipata figa hii. Hivyo wewe kuna msemaji yoyote wa Yanga unaweza. Huyo Ally Kamwe mimi ati mguu
Ali Shabani Kamwe.
hapa. Ati mguu.
Mwenyekiti wa wasemaji.
Yaani mimi labda uniwekee hapa hapa mimi na Manara, ndo Manara anaweza kanizidi basi 1% kwenye kuongea.
Mashine ya kuongea.
Yupi?
Si engine, mashine ya kuongea.
Watoto wadogo wote hao.
Ahmed mashine ndo mtu ambaye anaonekana anaongea zaidi.
Kuongea una kuongea nini sasa?
Mashine ya kuongea.
Kuongea si kila mtu, kuna mtu anaweza kumzidi Mzalamu kwa kuongea. Mtu wa kwanza kuongea ni Mzalamu. Mzalamu anaweza akakuchamba mpaka ukafa hapa bila kupigwa. Wewe vipi wewe baba? Kwa hiyo kikubwa ndio tunawasisitiza mashabiki wasije wakalizika.
Wale wanaosafirishwa.
Yaani hata mara moja, wasije wakalizika. Sio wale wanaosafirishwa tu. Hata wa huku mtaani. Maana watu tulivyoshinda mechi na Azam, kejeli zilikuwa nyingi, watu wanaongeaongea sana, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunajisahau, umeelewa?
Mkaomba mechi mrudie. Timu zote zinacheza na Mungu zijirudie.
Tunajisahau, umeelewa? Tunajisahau kwamba hii timu inatakiwa ifanyiwe marekebisho makubwa ili tuipate ile Simba yetu ya nini? Ya mara ya kwanza. Lakini kikubwa tunatakiwa tusijisahau, umeelewa bwana? Yaani hapa tunachoangalia tuangalie kwamba tunawezaje kuirekebisha timu yetu ili irudi kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa sababu Simba sasa hivi hata sajili zake inavyofanya ni sajili za kawaida mno. Yaani sajili za Simba ukiangalia wachezaji wote waliokuja hii misimu mitatu tangu wawepo hawa jamaa, hakuna sajili inayotoka 16 bora. 16 bora ndio kwanza huyu Shemaloni Shondo. Tena mwenyewe mwa anadai amemsajili yeye mwenyewe. Lakini waliobakia wote hao wanatoka toka vitimu vya ajabu ajabu vya uchochoroni uchochoroni, mwingine sijui ana miezi 7 sijui nani hajacheza mpira. Tofauti na sajili za zamani. Sajili zile za nyuma zilikuwa zina nguvu. Ukiangalia sajili za ndani, wachezaji wanne wanaotoka Azam, wachezaji watano wanaotoka Mtibwa wale. Kina Gadiel Michael anatoka Yanga. Umeelewa? Sajili zilikuwa zina nguvu, Kibu Denis Mbeya City ya moto. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wana nguvu.
Ukienda Kagere, mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo Kenya, na vile vile mwana robo finali wa nini? Wa mashindano ya shirikisho, na mwana finali vile vile bingwa wa mashindano ya SportPesa wanacheza na Sevilla hapo. Ukija Onyango hivyo hivyo. Wachezaji wote walikuwa ni hot, walikuwa wako vizuri. Luis Miquissone, umeelewa bwana, ni mchezaji, alikuwa mchezaji bora. Kina Chikwende, yani sajili zetu zilikuwa bora. Yani sajili ambazo tunaziona kwa macho bwana, mchezaji yule katoka kucheza wiki inayokuja, wiki inayofuata tunasajili. Lakini sasa hivi unaletwa mchezaji kaka, wewe umjui. Wajifanyia usajili wetu siri, siri. Wanasubiri imebakia siku mbili dirisha kufungwa ndo anamleta. Wanajua akimleta mapema wiki mbili kabla, tutamperuzi, tutaingia kwenye database, tutamuona, tutawakatalia. Kwa hiyo anasubiria dirisha linafungwa ndo anafanya nini? Ndo anamleta mchezaji.
Usajili wa kuchana bahari. Umeme utakatika wa nchi nzima.
Na wewe hayo si maneno, yuko wapi sasa? Wewe bahari imechanika yuko wapi? Kuna wachezaji mle. Yule Jobe yule kuna mchezaji. Yule Jobe mimi nifanye mazoezi sasa hivi na miaka yangu 40 na timu mguu yule.
Astaghfirullah. Eh?
Mimi nilikuwa namba 9 ninatisha. Nenda kamuulize Shaffih Dauda. Wewe GB 64 vipi? Abdul Yega ilikuwaje? Timu ya kanda ya Mashariki. Wewe unavaa mchezo wewe? Mimi nasimama juu. Kirungu namba 10 alikuwa Shaffih Dauda. Mkono wa kushoto huko alikuwa mtoto mmoja anaitwa Toma. Furubeki huku Juma Jabu. Katikati hapa nina Juma Nyoso na Pawasa Sentafu. Alafu upande wa kushoto huku kulikuwa na mtoto mmoja sasa hivi kawa mlemavu yuko Morogoro kwao. Umeelewa?
Kwa Jobe hapo timu.
Winga ya kulia alikuwa Mapunda, winga ya kushoto huku alikuwa nani Ulimboka Mwakingwe. Alafu namba 6 hapa alikuwa Rajabu Mayai. Hiyo kanda ya Mashariki hiyo. Tumeshinda mechi zote, hatujafungwa hata mechi moja Morogoro.
Wewe umefunga goli ngapi?
Goli ngapi? Wewe unasema unauliza timu inapata ushindi striker azifunge. Goli 4. Sasa wewe unafahamu sasa hivi kuna namba 9. Namba 9 sasa hivi unambakisha na mtu mmoja anashindwa kwenda, namba 9 gani? Sisi namba 9 kipindi kile nikishaletwa ukeka hapa nikishageuka tu hata mwe watatu nyuma huko. Nakuja. Sasa hivi kuna namba 9, si ndio maana mzee wangu mzee Kaduguda akasema hawa hata Tandale Tandika wanapatikana huko.
Kuona mimi ndio kina Jobe Tandale na Tandika wanapatikana.
Wanapatikana wale.
Jobe.
Umeelewa? Wanapatikana.
Fredi funga funga.
Sasa wale kwenye ndondo kapu wapate wale. Hivyo kwa mfano hapa unaiko hapa yule nani Samson Mbangula na yule Jobe, wewe unachukua nani?
Nyewe mnamchukua nani? Wanakusikiliza kule.
Samson Mbangula na yule Jobe unamchukua. Si bora uende na Samson Mbangula. Kuna mchezaji au Wasili Junior yule.
Shentemba.
Umeelewa? Tatizo sisi tunadharau vya kwetu. Umeelewa bwana? Lakini
Wakati si ndo wale watoto kina Chasambi kina Barua namba 3.
sasa Chasambi nafasi yenyewe alikuwa anapata, walimu wote aliweka pending wale. Walikuwa wanapewa nafasi wacheze wale. Lakini kikubwa kinachotakiwa, yani sajili za Simba ziambatane na level ya Simba. Simba sasa hivi ishaingia kwenye level nyingine. Timu inashika nafasi ya 5. Kwa hiyo sajili zetu, yani sajili za Simba eti timu rank inaongezeka. Umeelewa? Alafu usajili unazidi kufanya nini kushuka. Yaani timu iko nafasi ya 17, 18 walikuwa wanasajiliwa wachezaji bora. Kina Kagere, kina Onyango, wachezaji timu nafasi ya 5, wachezaji wanaokuja wa nafasi ya 16.
Nafasi ya 5.
Wapi na wapi?
Uko tayari kumwona Inonga anaondoka Simba kiroho safi, Clatous Chama naye akiwa anaenda Young Africans kiroho safi, Saido Ntibazonkiza.
Kwanza Yanga, yani mimi niko lazi yote yoyote atakayetaka kuondoka aende. Simba ni kubwa kuliko mchezaji, lakini Yanga hawana uwezo wa kumsajili Chama. Hakuna mwaka ambao wa usajili umefika Yanga hajamsajili Chama. Kila mwaka huwa wanamsajili lakini wanamleta kwa mkopo Simba. Kwa hiyo hata mwaka huu mimi sishangai.
Kwa wanaweka bango sasa. Wamesema Simba pale Msimbazi.
Hata waeke nini uwezo wa kumsajili Chama amilikiwi na bosi ambaye hana hela.